This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuongea machache kuhusu ushirika ni ukombozi. Amen. Ushirika na Yesu katika maombi yake katika Yohana 17, kitu kimoja ambacho aliomba Mungu sana sana ni ya kwamba tuweze kuwa katika ushirika. Nitaongea mambo machache. Katika Yohana 17 tunaona maombi ya Yesu. Yohana 17, Yesu alikuwa amebakisha siku chache tu aweze kuangikwa msalabani. Na Biblia inasema ya kwamba alipokuwa na wanafunzi, kutoka mstari wa 13 akaanza kusema, Bwana, ninajua ninakuja kwako, lakini mambo haya ninayazungumza nikiwa hapa katika ulimwengu huu, ili ya kwamba hawa watu ambao ninawawacha wawe na furaha yangu, ili furaha yangu iweze kutimilika. Mambo haya Yesu alikuwa anazungumza yanathibitisha furaha ya Yesu. Na kitu kimoja ambacho Yesu alinena kiko mstari wa 15, inasema my prayer is, ama maombi yangu, 15, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Kwa hivyo kitu kimoja Yesu ambacho kilikuwa kinafurahisha na alitaka sana kutoka kwa Baba ni ulinzi. Haleluya. Ni ulinzi. Ni ulinzi. Akamwambia Bwana ya kwamba watu hawa wapokee ulinzi, protection. Bwana asifiwe sana. Ya pili nitarudi kuja kuongea, iko mstari wa 17, ni utakaso. Akasema, akaomba, haya ni maombi ya Yesu, uwatakase. Kwa sababu wa ndugu na wadada, ilikuwa ni muhimu sana sisi tulindwe, sababu hii dunia tuna adui wengi. Yesu akatuombea. Hii ni neema, grace ya maombi ya Yesu. Neema ya grace ya Yesu, ya maombi ya Yesu. Sisi wakati tuko pamoja katika ushirika mmoja, tuna benefit na neema hii, na moja ni protection. Mungu anatupea a divine protection. Hallelujah. Ile ingine tuna benefit ni utakaso. Kwa sababu wa ndugu na wadada, wakati tuko katika dunia hii, kitu kimoja shetani hutupiga nacho ni unajisi. Unajisi ni hali ya kuwa katika state ambayo haikukubalishi kusimama mbele ya Bwana ama kusongea mbele za Bwana sababu ya uchafu wa kiroho. Na mambo uchafu mwingine ambao tunapata hatuupati na njia ambayo sisi wenyewe tume contribute. Hapana, ni mbinu mbovu za shetani kuweza kutunajisi kupitia mambo tunayosikia na masikio, mambo tunayoona na macho, mambo ambayo tunapitia katikati yetu na wale wengine, tunakosana ama wanatukosea, tunaghadhabika. Mambo kama hayo huchafua mioyo yetu. Na wakati mwingine ni ngumu sana kuweza kuelewa saa hiyo shetani akutupia matope. Na kwa sababu quality moja ya kutumika mbele za Bwana ni kuwa mtakatifu kama yeye Mungu alivyo mtakatifu. Basi Yesu mwenyewe akaomba Bwana awe akitutakasa. Haleluya. Saa ile huko katika ushirika unapokea neema ya utakaso, divine utakaso.
Unaweza kuwa mahali unakuwa na mambo, pengine mmekosana na watu, mnapigania kelele, ama watu wanakukelewesha, ama unapitia mambo magumu. Saa ile utakuja ukiingia kwa nyumba uanze kuomba peke yako, unasikia hata hauna nguvu ya maombi. Wangapi wameshasikia mambo kama hayo? Umepitia katika shida, katika ungumu, shetani ameleta mambo mabaya katika maisha yako, ama watu wamekupigia kelele, ama umekasirika, umekutana na mambo ya kukasirisha. Ukienda upiga magoti kuomba, hauna kitu nasema. Lakini nataka kuambia kwamba ukiwa state hiyo, uende ushirika mahali ambapo mnaongozwa maombi, unapata nguvu. Kwa sababu katika ushirika kuna sanctification, kuna utakaso divine. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wandugu na wadada, Yesu akamwambia Simon Peter, niliona shetani ameanguka mbele yako, lakini usijali, mimi nilikuombea. Wandugu na wadada, neema moja tunapokea ya pili ni hiyo ya kuwa protected na Mungu hata when we are not aware. Nataka kukuambia jukumu moja la majeshi ya mbinguni ni kuprotect watu wa Mungu. Sababu we are here for a mission, for a purpose, for an assignment. Na shetani anajua kama ungeghadhabika na kama ungekuwa na uchafu katika maisha ya level ya kiroho, wandugu na wadada, anajua hawezi kupenya katika mbele za Bwana. Lakini nashukuru Mungu sababu Yesu aliona udhaifu wa mwanadamu, aliona udhaifu wa Simon Peter, akamtangulia mbele, akamwombea. Hallelujah, akamwombea. Bwana asifiwe sana. Katika unapohusika katika ushirika, nataka kuhakikishia utakuwa na utakaso wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 20 na wa 21 inasema ya kwamba wala si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Tuendelee. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba mstari wa 20 nasema sio tu mitume wale walikuwa wananenewa na Yesu, lakini wale watakuja muamini Yesu Kristo. Kwa hivyo wandugu na wadada, we qualify for this grace of sanctification and protection. Pande hizi kusikia kama wameelewa. We qualify through the blood of Jesus. We qualify for a divine protection. But condition ni ya kwamba tuwe ndani ya ushirika. Kama Simon Peter katika Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 alipowekwa gerezani, hakuwa ana belong to ushirika, na kuambia Simon Peter angekufa. Herode angemuua the following day. Lakini Biblia inasema wakati Herode alipanga kuua Simon Peter na akamfungia gerezani, Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 unasema lakini kanisa lilikuwa linamuombea kwa bidii. Na Biblia inasema wakati huo huo Mungu akatuma malaika kutoka juu mbinguni, yakashuka, yakafungua minyororo ya Simon Peter, yakapumbaiza askari. Na Biblia inasema ya kwamba Roho wa Mungu akamtoa nje. The point is, kama Simon Peter haku belong to that fellowship, hangepata divine protection na hangepata divine ukombozi. Wandugu na wadada, kuna faida kubwa hata zaidi ya vile mimi naweza eleza ya wewe kubelong kwa ushirika. Tunaweza kuwa hatukupei pesa. Sisi ni kama wale mitume walisema dhahabu na fedha hatuna, kile tulicho nacho ndicho tunakupea. Hapo nataka kusema ni wakati pia Simon Peter walikuwa naenda hekaluni, wakakuta kiwete ambaye alikuwa anakuja kanisa na kukaa pale kuomba. Kama huyo kiwete hakuwa hapo kanisani, awe part ya hiyo congregation ilikuwa kwa hiyo kanisa, hangepona. Sasa hapo nasema ya kwamba ndugu na wadada, Peter walisema ya kwamba dhahabu na fedha hatuna. Hata sisi tunaweza kosa kuwa na dhahabu na fedha. Tunaweza kuwa sisi ushirika wa kudish out pesa.
Tunaweza onekana ni kama watu hafifu na njia moja ama nyingine, which we are not. Lakini what we have ni zaidi ya dhahabu na fedha. Kuna situations, wa ndugu na wadada, you can get into, ama shetani anaweza kukupush into, ambayo your money cannot help you. You may get into situation whereby ya kwamba it doesn't matter whom you are, lakini hauwezi kujisaidia. Lakini neema hii ya ushirika inakuja inakukomboa. Ninasisitiza katika jina la Yesu, kila mmoja awe mhusika wa ushirika. Praise the name of the Lord. Mstari wa 20, turudi pale ambapo tulikuwa tunasoma katika Yohana 17. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 21, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Tunapokuwa katika ushirika, tunaingia katika divine unity. Hallelujah. Wale wote walio katika Kristo Yesu wamekuwa kitu kimoja pamoja na yeye. Lakini kile kimeburudisha moyo wangu wiki hii ni ufunuo ya kwamba Yesu akasema kama vile mimi na wewe Baba Mungu Mwana Roho Mtakatifu tuko kitu kimoja, nao hawa wawe ndani yetu. Sasa sisi tunaongea juu ya Utatu Mtakatifu, lakini unapoingia ushirika kunakuwa na sijui huu ni Utatu Mtakatifu, ine tutasema ni nini mtakatifu. Tunaingia katika neema ya Utatu Mtakatifu. Haleluya. Wote wawe na umoja, unity. Kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na hao nao wawe ndani yetu. Is only through fellowship unaweza kupata access into the divine unity. Ndiposa kila mara tunapomaliza na wabariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe uko ndani ya hiyo unity. Lakini hauwezi kubarikiwa kama wewe tu ni mpita njia. If you don't belong to the fellowship, you don't qualify for that grace. Amen. Na kwa hivyo ndugu na wadada, kwa njia hii ya kuwa mmoja na Kristo, ulimwengu ndipo utaweza kusadiki ujumbe wetu na ujumbe wa Kristo ule tunaoutangaza. Siku zangu hizi chache katika dunia hii na katika wokovu, nimekutana na watu very anointed, lakini kwa sababu hawako ndani ya neema hii ya ushirika fulani, hiyo anointing yao haidhihiriki katika ulimwengu. Hallelujah. Unaweza kuwa wewe ni mhubiri, lakini ukiwa ni mhubiri hauna watu wa ushirika, ya ulimwengu hawezi kurecognize uhubiri wako. Ukitaka kuwa mhubiri mzuri, hubiri sokoni, watu wakianza kuokoka, uwe na ushirika, watu watatambua mwito wako. Lakini kama hauna ushirika, watu hawezi kutambua. Ndiposa kila mhubiri anapoanza kuhubiri, kile kitu Mungu hufanya through the Holy Spirit ni kumletea watu wawe ushirika, wawe na imani moja, na kupitia huo ushirika wanapata access into the divine Trinity. Hallelujah. Sasa ile umemwamini Yesu Kristo, unakuwa incorporated katika umoja wa kiroho. Unakuwa incorporated katika umoja wa kiroho. Lakini hauwezi kuwa incorporated kama hapa duniani wewe mwenyewe hauko ndani ya ushirika. Scripture hii angalia vile inasema. Hapo ndipo walimwengu watasadiki. And I'm on this point, you have a wonderful calling. You have a gift. But if it is not operating within the ecclesia, the body of Christ, the fellowship, watu hawatafanya nini? Na sasa nataka kusema hivyo ndugu na wadada, hata sisi Mizpah, kuna wakati ambapo tulikuwa tu hapo wachache tuna hudumu katika maombi, Watu wanakuja tunaomba tunaenda. Lakini Mungu alipotuletea neema ya kufungua mioyo yetu na milango yetu, ama kwa njia ya maajabu Mungu akaanza kuleta watu. Hallelujah. Since that time mambo yali change. Hata Mizpah mambo yali. Na leo vile watu wanaongezeka katika ushirika, unaona tunaweza ku serve the purposes of God at Mizpah na njia kubwa. Just imagine sasa ile tutafika 5,000 na 10,000. Hawa hawana imani ya watu 10,000. Hawana imani. Mimi nina imani ya watu zaidi ya 10,000. That we can, tunaweza kupata watu wa Mungu zaidi ya 1,000. What we used to do when we were 5 katika ministry is not what we do now. We are in hundreds. It's not what we shall do when we come to thousands. Hallelujah. Ile ingine nataka kusema ni ya kwamba kila mtu ana kipawa kile Mungu amempea. Lakini kipawa hicho chako hakiwezi kuonekana kama hauko ndani ya ushirika. Hakiwezi kuonekana kama hauko, sababu ni katika ushirika ndiye Mungu ameandaa mahali ambapo vipawa huwa zina multiply. Hapo ndipo zina grow. Na ndiposa ministry ya Mizpah tuna opportunity nyingi. Na sasa ile tuna mikutano tunatoa, kila mtu ana nafasi. Whatever you can do, whatever you are able to do. Hallelujah. Wakati mwingine katika ministry tunakosea sababu tunaona ni kama sasa ile watu wale wako na pesa au ndio sasa ministry inaweza push. Sawa ni sawa, pesa ni sawa, lakini zaidi ya mbele ya pesa is the people. Sasa ile Yesu alianza kuhubiri, Biblia inasema akaenda akiwaita watu wavuvi. Hawakuwa na pesa, lakini lazima angepata watu wa huduma yake. Ndugu na dada, weka bidii kwa ushirika ili kipawa cha Mungu ulicho nacho kiweze sasa kutambulika katika ulimwengu. Na ulimwengu wako wa kwanza ni huu, ndio Jerusalem yako, na Judea na Samaria na ulimwenguni kote. Hallelujah. Sasa ile tuko pamoja wa ndugu na wadada, we can accomplish more than one person. Tunaweza kuaccomplish zaidi ya mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Ili ya kwamba watu waamini injili ya Yesu Kristo inategemea wale wako ushirika. Hallelujah. Wale wako ushirika watakuwa na umoja namna gani? Bwana asifiwe sana. Mungu ametuita katika hili jeshi. Biblia inasema ili Daudi awe great, Mungu alimletea watu wengi kama jeshi la Mungu. Katika mentality ya Mungu, katika mawazo ya Mungu na picha iliyo katika mawazo ya Mungu ni ya maelfu. Biblia inazungumza Yohana akaona multitude mbinguni. Na ndiposa Yesu hajarudi mpaka watu watakapokuwa millions and millions of multitude. Na hata leo kila huduma Mungu anaiangalia na level ya multitude. Hallelujah. Sababu neema ya kibinguni hufanya kazi na hiyo multiplication. One can chase 1,000, two can chase 10,000. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu anafikiria juu ya army. Na saa ile wa ndugu na wadada, Mungu alitaka kufanya Daudi great, alimletea watu ambao wangepigana na mkono wa kushoto na mkono wa kulia, wangetupa mkuki na mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Alimletea watu ambao wana mbio kama kurungu, watu ambao ni swift. Yeah. Kwa kukimbia kwao, nini tunajua inakimbia swara ama ile sungura vile inaendaga, hao watu walikuwa ni kama vile unayo sungura hawezi kuishika kwa haraka. Hivyo ndivyo ufalme wa Daudi ulifanywa kuwa na nguvu. Na sisi wandugu na wadada, hiyo ndio formula bado Mungu anatumia katika maombi. Kama vile Biblia inasema one can chase 1,000 and two can chase 10,000. Hivyo ndivyo ya kwamba kuna generation of spiritual synergy wakati namba ya watu waombezi inapoongezeka na wakati ambapo masaa ya uombezi yanapoongezeka. Hallelujah. Hata katika huduma, ili neema ya Yesu Kristo ionekane, Mungu anaweza kuwa alikuwa na makusudi katika madhabahu haya, watu watakuwa wakifufuka, watu watakuwa wakifanya nini, miujiza mikubwa itakuwa ikitendeka. Lakini nikilinga tu hapa peke yangu, hiyo haiwezi kufikia, sababu formula ya kiroho haijafanya nini. Mungu anaweza kuwa, wandugu na wadada, amekukusudia wewe mambo makubwa katika ulimwengu huu. Mambo makubwa, atakufungulia milango mikubwa. Lakini lazima mlango wa kwanza ufunguliwe. Lakini lazima mwingine ufanye nini? Ufunguliwe. Bwana asifiwe sana. Maombi haya ya pamoja ndio ambayo huweza kupenetrate ulimwengu wa kibingu na kupokelewa mbele ya kiti cha enzi kwa njia ya heshima na uzito. Haleluya. Saa ile watu wanaomba wakiwa wengi, ni kana kwamba maombi upokelewa na njia ya uzito mbinguni. Sababu ya hiyo scripture tu tumesema, one can chase 1000. Hiyo ni level ya kupokelewa mbinguni ni ya 1000. Lakini when there are two, mbingu itajitayarisha kurelease a bigger measure. Ay. Ya kwamba kuna neema ambayo hufanya kazi. Ndiposa we need to mobilize ourselves. Hata kama unaongea kama Moses ukitondoira, akiwa peke yake hangefanya anything, akaongezewa nani tena? Akaongezewa nani tena? Joshua. Akapea mpaka wakati mwingine Mungu akamwambia chagua kutoka katika kila ukoo. Angalia hizo vile namba inafanya nini. Nayo accomplishment ya kiroho inazidi kuongezeka. Wandugu na wadada, Mungu ametuita kwa mambo makubwa, lakini lazima tu qualify in numbers. Ni kama vile sasa hatarudi mpaka wakati ambapo atakuwa amefanya nini? Tumequalify ile namba. Yesu hatarudi mpaka namba iwe imejaa ile ambayo alikusudia, ambayo ni siri. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wandugu na wadada, ninaamini there is an effort needs to be exerted by us, by each one of us, to attain the velocity that God desires. If you understand that. Watu wanaposukuma lori, mtu mmoja hata hawezi kuiondoa, wanaongezea mwingine, wanaongezea mwingine. Wakitaka iende kwa nguvu, wanaongezea wengine, itakimbia. The same thing mambo ya kiroho. Ili makusudi ya Mungu yatimilike hapa duniani, anahitaji namba na unity. Hata sisi katika madhabahu haya kuna mambo makubwa Mungu ametuambilia. Usijali pale tumefika, we have gone nowhere. Hatujaona ulimwengu umejaa mpaka tunabomoa nyumba hii tunajenga ingine. Hatujaona tumejenga sanctuary yetu ya 10,000. Hatujaona. So we are still zealous to increase our push power, increase our capacity of our giving, increase our capacity of believing and trusting God kwa mambo makubwa. Tulimwaminia watu 200 ni sawa. Tulimwaminia ya kwamba atupe pesa milioni 1 ya kukomboaga tent saa ya mikutano yetu ni sawa. Hiyo imani ilifika hapo, lakini tuka exert another power ya millions. Nataka kukuahidia hivyo hivyo sasa ndio utaona results ya millions. Hata mambo yako ndio watu wa kwetu wasemaga ukiraga tene uthi marigiti mboga itareka atia. Sababu if you don't exert that sacrificial power ya kuamuka mapema to do things more than other people, to increase your investment more. Hallelujah. Nataka kuhakikishia hautaenda anywhere. Hata mambo ya kiroho ni the same. Na ukombozi wetu na ushindi wetu unapatikana katika ushirika wetu. Hallelujah. I say a few things and then I'll pause for a time being. Lakini leo nilikuwa nataka u understand the deeper thing ya ushirika. It's very sweet to be in a fellowship. Hakuna kitu mbaya kama kukosa kuwa katika ushirika. Mambo yako unahitaji watu, watu hawakuji sababu na wewe hauendagi. Tukija kwako tunauliza huyu mtu pengine ni mtu amelala, pole kwa wale watu wao wamelala juzi. Huyu ni wakina nani? Wanauliza ni wa kanisa gani? Wanauliza pastor wake ni nani? Sababu wanajua wakati kama huo Nguvu zile zinapatikana, zinatakikana ni kanisa. Wandugu na wadada, tuache kupiga mzaha kanisa. Tuache kupiga mzaha ushirika. Kuna wakati, wandugu na wadada, itakukomboa. Kuna wakati itafanya nini? Itakukomboa. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema hivi. Wakati katika Judges 1, nilizungumza siku nyingine hapa, Waisraeli baada ya Joshua kufa wakatakiwa na mfalme alikuwa na nguvu sana anaitwa Adoni-Bezeki. Wakaenda mbele za Bwana. Waisraeli wote wakaenda mbele za Bwana. Walipoenda ni Judges, not Joshua, iko Judges. Walipoenda mbele za Bwana wakaomba wakiwa na uoga, nani atatuendea vita? Basi Mungu akasema ya kwamba nani ataenda? Juda. Okay? Judges. Nitasoma tu tuendelee nikitajaga hizo scripture pale ziko. Hallelujah. Basi wakasema ya kwamba ni Juda. Mstari wa 3, Juda akajua ya kwamba yeye mwenyewe peke yake hawezani. Ndiyo Biblia inasema ya kwamba katika mkono wa Juda hapo ndipo septa ya Mungu itakuwa ikiishi. Yeye ndio alibarikiwa utawala, Juda. Lakini kuna kitu ambacho hakukuwa nacho. Kuna ujasiri hakukuwa nao. Akajua siri ya kwamba kuna mahali hawezi kung'eng'ana peke yake. Basi akakumbuka ndugu yake ambaye anaitwa Simon. Huyu Simon, Biblia inasema katika Genesis 49 na mstari wa 5, Simon and Levi are brothers, their swords are weapons of violence. Juda akajua ya kwamba anahitaji sio septa ya utawala, sababu Juda alikuwa ni king. At that time alihitaji radicals. Alihitaji watu wamebarikiwa na neema ya kukata watu kichwa. Alihitaji watu wa kukasirika, sababu huyu Simon na ndugu yake, unajua vile walifanya wakati dada yao alikuwa raped, wakadanganya watu wengine, wakatairisha wote, usiku wakakuja wakawaua. Sasa Juda alijua nina mkora yetu anaitwa nani? Simon. Yaani yale mambo Juda angefanya Simon yale mambo Simon angefanya Juda angefanya. Hata kama yeye ndio ana fimbo ya utawala angefanya. Kwa hivyo akanyemelea, akaenda kwa ndugu yake Simon akamwambia, mduolea, hii vita siwezi enda peke yangu, twende na wewe, sababu alijua resource ile ndugu yake yuko nayo. Mark you, yeye ndio king, ananyenyekea. Nataka kuambia, hata I wish naongea na wale leaders wetu. Chini yako kuna watu ambao wana ability na capability ambayo inaweza kukukomboa, inaweza kusaidia katika uongozi wako. Sasa hapa tunaona, wandugu na wadada, ushirika wa nani? Wa Juda mfalme na Simon the Radical. Sisi wote tumeumbwa na njia tofauti kabisa. Hata ukituona kanisani, kuna watu wanaweza guruma, kururuma. Kuna watu wanaweza kushout na kuna watu wanaweza kuongea pole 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 pole, hawaonekani kama wanasukuma kitu, lakini muda wao uko wa kusukuma. Hallelujah. Muda wao uko wa kusema na wasikiwe. Ndiposa jifunze kunyamazaga saa ile mko na watu wengine. Saa ile kimeumana, lazima kuwe katikati yenu kuna mtu anaweza kukupropel up. Lazima uwe na mtu wa kwenyu ule unaweza kurifaa. Lazima uwe na mtu wenyu unajua capacity yake, unajua uradiko wake. Lazima uwe na mtu wenyu unaweza kumapproach in times of need. Na huyo mtu anapatikana katika ushirika. Sasa akamwambia twende vita.
Walipoenda vita, wandugu na wadada, waliua huyu jitu la mtu anaitwa Adoni-Bezeki, na Waisraeli wakapata nini? Wakapata ushindi. Wakapata ushindi. Hata kama hawa Canaanites walikuwa wamewasumbua miaka mingi na bado wanatusumbua mpaka leo. Mungu atuinulie Juda na Simon ili tusaidie. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hapo tunaona power of unity in the fellowship. Na hapo ndipo tunapoomba pamoja katika ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho Mungu ametupea neema tofauti. Wale wametoka pale, nimetoka, tunaambiagwa hivi, marohoni matugatanagira. Yaani roho uhudumiana. Hata sasa ile unatuona tuko hapa katika hii kanisa, mmekaa hapa hujui roho ya huyo mmekaa naye na hakujui, sababu tuko, lakini sababu tuko ushirika, capacity yake sasa ile anaomba inakuhudumia. Ndiposa katika kanisa hili utasikia sasa yote tunasema hebu tuombe, hebu omba peke yako, hebu kila mtu ajipeleke mbele za Bwana, sababu wakati hizo capacity zote zinafanya kazi, there is a great output katika ulimwengu wa kiroho. Wandugu na wadada, haya mambo ambayo ninafunza leo ni utajiri wa kiroho. Ni utajiri wetu wa kiroho. Na ili ubenefit na utajiri huo lazima uwe part of it. Praise the name of the Lord. Kila mara kumbuka una ndugu yako ama dada yako. Kama vile nilisema mambo ya Simon Peter, kama hangehusika katika ushirika angeuawa. Praise the name of the Lord. Katika familia hii ya kiroho tunapata benefits kadhaa ili nimalize. Moja ndio hii nimetaja mara nyingi, emotional and physiological and psychological, rather psychological strength. Emotional, kuna wakati unahitaji mtu wa kucheka na yeye. Una wakati utahitaji mtu wa kukutuliza. Una wakati wa ndugu na wadada utahitaji mtu wa kulia na wewe. Kuna wakati utahitaji mtu kuja tu kukaa na wewe, akupe psycho support. Awe tu hapo, ajui kuongea, awe tu hapo. Hallelujah. Atembee tu na wewe. Bwana asifiwe sana. Hii inatusaidia kufoster a strong sense of belonging ambayo ina boost our self esteem. Ndiposa saa ingine mimi huangalia watu, pengine mimi najua watu sana wapo Mizpah, na mimi kama nikiwa pastor, I know sometimes the waves of life. Saa ile watu wameenda chini nini, hasara ilipatikana hapa sababu vile tunaomba nao. Lakini I really want to recognize ya kwamba ama kutambua ya kwamba ni mimi huona ndugu fulani ama dada fulani, sasa ile tuko ushirika, unaona mpaka complexion yake imechange. Ama akizidi kukaa vile alikuja hapa, siku ya kwanza alikuja hapa amehoreka, lakini akizidi kukaa katika ushirika, unaona huyo mtu sura yake imefanya nini? Imegeuka. Kwa sababu neema hii inamshughulikia. Bwana asifiwe sana. Unaona mtu amedevelop confidence. Unaona mtu ana develop security. Unaona mtu amedevelop value. Mtu alikuja katika ushirika hata haonekani kama anaweza kufanya kitu, lakini ana develop value. Hii umoja una develop a safe space ambayo inatupea to feel secure tukiwa na watu wale wengine. Wengine wanapokuja ushirika hawataki kuhusiana na watu. Anaweza kaa hata mwaka moja hapa na hajafanya kitu chochote, hataki kujitambulisha. Mimi huambia mapastors, wachana na mtu kama huyo. Hii ata graduate tu mahali. Nataka kusema mambo kadhaa ya power of unity. Kama vile nimesema hapo juu, nasema ya kwamba benefit ingine is resilience in the face of challenges. Unapata mtu saa ile ni mdhaifu, lakini sababu yeye ana belong, anakuwa na nguvu, haleluya, ya kuovercome. Sababu kiroho tuna share burden zake, Hata kama haoni tukizibeba, lakini we share. Wako hapa watu wa Mungu ambao wanaweza kukusaidia unapopitia section fulani ya maisha. Hawa walipitia mbele, wanajua formula ya kuokoka. Benefit ingine ni ya kwamba tunapata stability ya kifamilia, kwa sababu as a bigger family, what the level of our unity here is the level that in a cascade mpaka kwa your personal family. Pia the same thing happens. Vile unakuwa stable katika familia yako na mke wako na watoto na nini, ndivyo hata juu kunakuwa stable. Hatuwezi kufanya kazi ya Mungu kama familia zetu si stable. Wandugu na wadada, hatuwezi kufanya kazi ya Mungu kama biashara zetu si stable. Ndiposa tuna sako yetu, ili shetani akikugonga ka biashara kako pande, enda kwa sako, unapata kamkopo hapo, utalipa pole pole, utalipa pole pole. Hallelujah. Benefit ingine ni shared responsibility. Na jaribu kusummarize what I have said. Wakati tunapitia mambo mazito na wakati ambapo tuna kazi kama hii ya huduma, tuna share responsibility. Umoja huu unaturuhusu ya kwamba hata kama wewe haunipendi, lakini sababu niko na wewe, tutashare kazi pamoja, tutashare responsibility pamoja. Hallelujah. Na hii, wandugu na wadada, ina enhance our productivity, inaongeza output yetu kama nyumba ya Mungu. Tukiwa pamoja, ni kama vile Biblia inasema kamba ya, how do you put it in Swahili? Twines mbili zikifungwa pamoja si kama twines tatu zikifungwa pamoja. Zikifungwa pamoja tatu, nne, tano, vile unaziongeza ndio nguvu inaongezeka. Na sisi wakati tunapokuja pamoja na kufanya hii pamoja, ndipo tunaongezeka pamoja. Praise the name of the Lord. Pia kama vile nimesema kutoka maombi ya Yesu, tunapata protection and safety. Tunapata protection and safety. Kwa hivyo inatubidi, ndugu na wadada, to build unity. Unity ni kubuildiwa, ubuildiwa. Umoja katika ushirika ni kubuildiwa, ubuildiwa intentionally, purposely. You must have an intention to be part of it. And you must participate for you to be part of it, for you to have this benefit. What I need to speak to tell you is that please open up communication. Wengine, we are not able to penetrate. They are not able to receive this grace because they are closed up. They don't communicate. Tuko hapa katika gari hili la Mungu, lakini wengine bado wanataka kujibebea mizigo. Zamani kulikuwa na tumatatu tule tuboxi, tulikuwa tunakaga laini hivi na hivi, mizigo ilikuwa inawekwa kwa keria hapa juu. Sasa nilikuwa naona mama amekuja na chondo, anaingia na kijana Tanboy anamwambia, "Mokoro, wacha tuweke hii chondo wapi?" Anakataa, sema hapana, anakalia kwa haraka, alafu anachukua chondo, anawekelea hapa. Niye nyadawi kana kamuligo gakwa. Amebebwa, anaambiwa saidie mzigo na anataka kubeba mizigo. Watu wengine wako namna hiyo kanisani. Tuko katika gari ya kukusaidia na wewe unataka kukaa na tumirigo twaku. You don't open up communication. You don't open up your home for blessing. Hii vile nimefunza mapasta wetu, one of the things is to have home visits. So, how do we build this unity? Nimesema open up communication by mutual support. When you support a brother, when you support a sister, okay? Saa ile ana shida ama wakati wowote, ama unamcongratulate ama kitu kama hiyo, ama unasimama naye mtoto yake ana graduate, unaenda naye graduation, hata wewe yako atasikia atakuja. Yes. Ana birthday, unamtupia tu kanyamu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. We are just about to finish and God bless you very much. And then the other thing we build it with is forgiveness and releasing grace among ourselves. Samea watu, wacha kushikagia mabaya, wacha to dwell with mabaya ya watu, dwell with the mazuri ya watu. Yes.
Wacha mtu na mabaya yake, si ndivyo? Ati anisalimiagi, si akae na salamu zake, lakini wewe usikose kumsalimia. Tuzoee kusameheana. Unasikia mambo ya mtu ati aliongea juu yako, msamehe. Amen. Praise the name of the Lord. Na ile ingine ni ya kwamba tujaribu kuwa team players katika ushirika. Tuwe, let's be there. Na hiyo ni kitu Mizpah imetusaidia sana wandugu na wadada. Ndio naona tunafanya mambo makubwa ya ministry. Na sababu tutaenda ku release moto wa madhabahu haya kwa sub counties na counties. Let be there. Onekana. Na shukuru Mungu sababu sasa hivi tuna operations hapa. Mimi naona kina mama, naona kina baba. Just be there. Hata kama hauwezi kubeba mzigo, just be around, encourage us, give us good story. Wacha tucheke kidogo tukibebaga magunia. Yes. Juzi nilikuwa hapa sasa ile wanatoa mahema hapa. Sababu siwezi kusukuma hiyo kihema, Philip na vijana wale wengine napita wametoa mashati. Hata sikuwa ninawajua, wanasukuma. Natembea tu nao na wa encourage. Harambee, hey, sukuma sukuma, harambee sukuma. I think mambo ya Mungu haimalizagwi. Kwa hivyo wandugu na wadada, lazima kama tunataka kuweza kupokea neema hii, lazima umoja wetu, unity yetu ambaye Yesu aliombea, tuweze kuilimia, tuweze kuijenga. Na ya mwisho nimesema be a participant. Be a, yes. Don't be a spectator. You can do something. Hata kutuchekesha tu, tutacheka tu. Tunaongezeka nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema kwamba Mungu ametuitia mambo makubwa. Usisahau ile scripture nilisema kwamba Yesu akasema ni akatuombea kwamba tuwe kitu kimoja ndani yake, ili ya kwamba injili ambayo tunahubiri iweze kuaminiwa na watu. Itaanza na sisi. Hatuwezi zungumza mambo ya revival. Nilifunza hapa juzi nasema revival begins with you. Watu hawawezi kupenda Mungu kabla hawajakuona wewe vile unapenda Mungu na vile unaheshimu huyo Mungu. Watu hawawezi kufurahia madhabahu kama haya kama wewe mwenyewe wa madhabahu. Mkutano ni mkubwa, watu wamekuja hapa na wewe mwenyewe haukuji. Unafikiria majirani wako wanafikiria nini? Majirani ama marafiki yako wanakuona town ukipiga round, na saa hiyo ndio Mungu ameshuka hapa kwenye madhabahu, kwa television, kwa nini imejaa. Lazima wandugu na wadada, sisi wote hata walio mbali, tujue ya kwamba Mungu ametuita pamoja na anataka tulimie, we cultivate hiyo relationship yetu na wenzetu ambao tunaitwa nao. Hawezi kusema ati una cultivate relationship yako na Mungu. Mungu hatakuja kusukuma nini hiyo hurubaro. Mungu hatakuja kusukuma hiyo mzigo. Ni ndugu ama dada. Lazima ucultivate your relationship na ndugu na dada ndio iweze kumfikia Mungu. Nimemaliza hapo. Saa nyingine ukihubiri mambo kama haya na ufunze, unashindwa utaanza kuombea watu nini? Hii si mambo ile naombea mtu ati ajazwe aingiliwe. Hii ni mambo inatakiwa kila mtu anairudia. Ukienda nyumbani unachukua hiyo message, listen one more three times. Hallelujah. Tusimameni sisi wote. Thank you, Jesus. We give you praise. We give you honor. Just have a time of thanking God, few minutes. In Jesus' name. Hallelujah. Kila mtu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuwe na wakati wa kushukuru Bwana. Kuwe na wakati wa kushukuru Bwana. Nimesema tuwe na wakati wa kushukuru Bwana. Uwe na wakati wa kushukuru Bwana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Roho wa Bwana kwa sababu ya kutuleta pamoja. Wacha tushukuru Bwana. Mungu alikuleta hapa kwa sababu. Shukuru Bwana alikuleta katika ushirika huu kwa makusudi yake, kwa makusudi yake, kwa makusudi yake. Leo katika jina la Yesu nashukuru Bwana kwa mapenzi ya moyo wake. Alitupenda pale mwanzo, akatuleta pamoja tuwe kitu kimoja. Asante Bwana kwa sababu ya madhabahu haya, vile ambavyo umetufanya kuwa watu wa kuchochea moto wa madhabahu haya. Oh, asante Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana. We give you praise, we give you honor, Father God.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life.
Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.